Mtazamaji, ni wakati wa udondozi wa magazeti ya awamu ya kwanza katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania, tupate kujua ni yapi yaliyochomoza kwenye magazeti ya Jumatatu ya leo Oktoba 10 mwaka 2016. Tutaanza na gazeti la Habari Leo ambalo habari yake kubwa ni UDART yadhibiti wanaosafiri bure. Ni kwenye mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam, mageti waliokuwa wakiyatumia kufungwa. Habari hii inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili. BRELA kuanza msako wasiosajili majina ni habari nyingine ambayo inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Tugeukie gazeti la Uhuru, vichwa vyake vya habari ni UVCCM yasema serikali ya mapinduzi Zanzibar isimchekee Maalim Seif. Huu ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao umeitaka serikali ya mapinduzi Zanzibar iache kumchekea na kumfumbia macho katibu mkuu wa CUF Seif Sharif Hamad. Badala yake imuonye aache kuiumbisha nchi ikiwemo kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Hii ndio habari kubwa katika gazeti la Uhuru. Dampo hatari la dawa laibuliwa. Habari hii inaandikwa kutoka jijini Dar es Salaam, na mgogoro wa CUF wazidi kufukuta. Tukiligeukia gazeti la Majira linaandika UVCCM wamvaa Maalim Seif, waitaka serikali isimchekee imchukulie hatua. Lakini pia Majira linaandika NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuboresha daftari la wapiga kura mwaka 2017. Pia mkutano wa ACT Wazalendo watoa maazimio mazito da, na Nape asema kama kutumbua mafisadi ni udikteta, rais tumempata. Habari zote zinaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiligeukia gazeti la Jambo Leo linaandika mwaka mmoja madarakani, JPM wafukuza waziri mmoja, JK abadili 18. Ni tathmini kuelekea mwaka mmoja serikali ya awamu ya 5. Mgonjwa saratani yazuiwa Muhimbili miezi miwili ni baada ya kushindwa kulipa deni la shilingi 330,000. Dr. Edward Hosea wa TAKUKURU azuliwa jambo. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 5. Na mkurugenzi Arusha aingia matatani. Majira lenyewe linaandika waziri wa JK alia na Lowassa asema wimbi lake lilimnyima ubunge 2015. Ni yupi huyo? Habari hiyo utaisoma kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Profesa Lipumba kuanza ziara mikoani leo kutua mikoa ya Lindi, Mtwara na Tanga. Gazeti la Daily News lenyewe linaandika kuhusiana na ugunduzi wa gesi asilia ambao umeokoa shilingi trilioni 15. Fedha hizi zilikuwa zitumike katika uingizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi ambayo hutumika katika uzalishaji wa mafuta. Lakini Daily News pia linaandika kuhusiana na uhifadhi wa misitu ambapo maafisa misitu watoa wito wa kuundwa kwa jeshi au mafunzo ya kijeshi ambayo yatasaidia katika kudhibiti wale wanaoharibu misitu. Tuligeukia gazeti la Champion, hili ni mahususi kwa michezo, linaandika mashabiki Mbeya wazuia basi la Simba usiku, wavaa wachezaji wamo Mkude Kichuya. Kichuya ndio kama anaanza mwanangu. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika kurasa za ndani. Lakini pia Mavugo apewa mechi 8 Simba na Lunyamila alia na BMT. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion unaandika atabiri Arsenal inabeba matatu msimu huu, na Carragher asema Klopp anairudisha Liverpool ya mataji. Tugeukie gazeti la Bingwa lenyewe linaandika Yanga yaitikisa Zambia, mabosi Zesco wahaha kumzuia kocha wahofia kupoteza mafundi kikosini, Neymar atakiwa kuwa na adabu, lakini pia Simba yanasa siri za Mbeya City. Ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa linaandika sepa zako Rooney ashauriwa kuondoka Man United. Gazeti la Mtanzania linaandika Omog kutumia mfumo wa Azam kuiua Mbeya City. Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga kufanya mkutano mkuu wa dharura Oktoba 23, wakati Majira linaandika kuhusiana na mkutano huo wa dharura wa Yanga na pia Simba Mbeya City za rushia na vijembe. Omog ajipiga kitanzi Simba. Katika habari picha kwenye gazeti hili Ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akishiriki kucheza ngoma na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia mhandisi Stella Manyanya kwenye tamasha la ngoma za jadi lililofanyika wilayani Rungwe juzi. Hili ni gazeti la Uhuru na picha hapo wakisakata ngoma. Wakati Habari Leo lenyewe linaandika kuhusiana na Yanga sasa kukutana kwa dharura, na gazeti la Daily News ambalo nahitimisha nalo habari yake kubwa ya kimichezo ni kuhusiana na mkutano huo wa dharura wa Yanga. Tamati ya dondoo za magazeti.